Mtu nakubali unatembea na maji, yani mfukoni na maji. Ukiona jambo limetokea, baada ya kuliita jina la Yesu unasogelea maji.
Ni ukuvuga uri umuntu muzima ukagendana amazi akaba ariyo wizigira mu gishingo ushikiwe n'ibintu, aho guhamagara Yesu ngo agutabare ugaca wizigira amazi.
Mimi huwaga nafikiria hao watu tuwafundisheje waingie vizuri.
Je rimwe na rimwe nja niyumvira aba bantu twobigisha gute kugira batahure.
Mtu anapewa picha na nabii,
Umuntu agahabwa
ifoto ya kwamba siku tano mambo yamekataa ndani ya nyumba,
ifoto n'umuvugishwa ati umunsi wabona ibintu bigoranye mu rugo, ati uzoce wakira iyo foto uyirabe, abadayimoni bazoca bagenda.
soma picha yangu iangalie, mapepo yanatoka. Mtu mzima na akili
Umuntu muzima afise ubwenge
anatembea na picha ya mtu atakufa kama yeye.
akagendana ifoto y'umuntu azopfa nkawe,
Akisikia vichomi anachomoa picha ya nabii,
yumvise ibisonga agaca yakira iyo foto y'uwo muvugishwa,
anaanza kuiabudu picha ya nabii.
agaca atangura gusenga iyo shusho y'uwo muvugishwa, iyo foto y'uwo muvugishwa.
Jameni, jameni,
Bagenzi Imana idutabare.
Mungu atusaidie. Kama kweli maneno ya Mungu yanakaa ndani yetu
Namba by'ukuri amajambo y'Imana aba muri twebwe na Kristo akaba muri twebwe, kandi ukaba ufise ukwizera kuri Yesu wawe, ntacotuma ugorwa bakugora.
na Kristo anakaa ndani yetu na una uhakika na Yesu wako, haina haja ya kuteswa, haina haja ya kuteswa. Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Wana wa Mungu, Yesu asifiwe.
Bana b'Imana, Yesu ashimwe.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo tunaendelea kulishwa naye.
Ni ikintu cyo gukengurukira Imana cyane kuko iriko iratugaburira.
Nilikuwa nafikiria
Nariko ndiyumvira
jinsi Mungu alivyo wa ajabu na mkuu sana
uko Imana ari Imana y'igitangaza kandi ikomeye, ari nkuru,
kupanga mpango wa namna hii
gutegura integuro nk'iyi
ya kwamba tuweze kukutana watu wa Kongo,
kugira ngo dushobore guhura n'ab'ikongo,
kwamba watubariki pia na Watanzania,
kugira ngo baduhezagirane n'Abatanzaniya,
lakini pia na Watanzania wabariki watu wa Kongo.
hanyuma kandi n'Abatanzaniya nabo duhezagira Abakongo.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ni ikintu cyo gushimira Imana cyane.
Kuna kitu mara nyingi nashangaa sana, aliyeokoka mkisalimiana naye tu, salamu tu,
Hari ibintu nja ntangarira umuntu yakijijwe muramukanije gusa,
unafikiri umetoka tumbo moja
uca wibaza ati mwaravukanye, mwavuye mu ndimwe.
kabisa kabisa.
Uko nukuri nukuri.
Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Sitakuwa na muda mrefu, maneno ya Mungu tumepokea,
Nta mwanya muremure ntwara, amajambo y'Imana twamaze kuyakira,
lakini kabla ya kusoma neno la Mungu,
ariko ntarasoma ijambo ry'Imana nagomba mfata aka kanya ko kubanza gushimira Imana
naomba nichukue nafasi hii kwanza kuweza kumshukuru Mungu ambaye ametupa kibali mara tena kurudi mahali hapa.
yaduhaye uburenganzira bugira kandi bwo kugaruka hano hantu.
Baada ya kumshukuru Mungu hivyo, niombe nichukue nafasi hii kuweza kushukuru baba yetu mchungaji kiongozi
Maze gushimira Imana gutyo, nagira mfate uyu mwanya kandi nshimire umuvyeyi wacu umwungere wa mbere
pamoja na watumishi wenzake wote
hamwe na bagenzi be bose abakozi
ambao waliona ni vema kutualika mara tena kurudi mahali hapa.
babonye ko ari byiza gusubira kuduha kaze ngo tugaruke hano.
Hili linatupa kwamba pia tulipokuwa hapa
Iki kintu kitwereka yuko igihe twava hano yuko twabahezagiye.
kwamba tuliwabariki pia. Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Na nichukue nafasi pia,
Nagomba mfata aka kanya kandi sinoshobora kwibagira
siwezi kusahau kushukuru serikali yangu ya Tanzania
gukengurukira leta yacu y'i Tanzania
kwamba tumeruhusiwa kufika.
yuko batwemereye kuza.
Si ndio wenzangu?
Sivyo gabeneda, iyo batwangira ntitwari kuza,
Wangekataa tusingekuja. Lakini kwa kweli wameturuhusu kwa moyo mmoja.
ariko by'ukuri baturekuye n'umutima umwe.
Nakumbuka mahala fulani tumefika, sikumbuki ni sehemu gani, sijui wanaweza kunikumbusha.
Nibuka ahantu hamwe twashitse, sinibuka hariho boshobora kunyibutsa.
Walikuwa jamaa aliingia kwenye gari ana shati anataka kuangalia vitambulisho.
Aha hari umuntu umwe yagomba kutubaza ibyangombwa, ashikiriye
Aliponifikia akauliza kwanza, kiongozi wa msafara huu ni nani?
abaza ati mbega urongoye uru rugendo ninde?
Waimbaji wakasema mchungaji huyo hapo.
Abo baririmbyi baravuga ati nguye pasiteri.
Baada ya kugeuka nikamuona yule jamaa,
Mpindukiye ndavye uwo muntu,
kuna kitu ambacho kinibariki sana.
hari ikintu cyampezagiye cyane.
Aliniuliza, mchungaji, kuna watu ambao wameingia ingia humu sio waimbaji?
Yambajije ati pasiteri, ati hari abandi Baba binjiye muri iyi modoka atarabaririmbyi.
Nikasema kwa wale ambao nimetoka nao tuko sawa sawa, hakuna shida.
Ndamubwira nti abo twazananye tumeze neza, nta ngorane.
Akasema hivi, watumishi wa Mungu tunawaheshimu,
Aravuga ati abakozi b'Imana turabubaha,
haina haja ya kuuliza vitambulisho hivyo.
nta gituma ndinda kubabuza ibyangombwa.
Kamwambia dereva, ondoka wewe.
Abwira shoferi ati bandanye urugendo.
Nikasema huyo ni Mungu.
Nca ndavuga nti iyi ni Imana.
Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Baada ya kuwa tumefika pale mnaita ni boda,
Tumaze gushika hariya ku mupaka twakiriwe neza, ariko kandi mvuge
tulipokelewa vizuri. Lakini pia niseme tuliona magari yanakuja kama anakuja kumchukua waziri mkuu.
twabonye imodoka ziza zishororonga nk'abaje kwakira umushikiranganji wa mbere.
Nadhani waimbaji mtakuwa mashahidi, hatujawahi kupokelewa na gari sijui 7 6 kitu cha namna hiyo.
Ati abaririmbyi n'icyabona ntitwigeze kwakirwa, twakiriwe n'imodoka hafi indwi.
7. Kwa tulijisikia vizuri.
Twiyumvise neza
Wakati wenyeji hawajafika tulijisikia kwamba tumebananika sana.
igihe abasangwa batari bwashike, twumva umengo turagunzwe,
Lakini baada ya kuwa gari zimeshaingia pale tulijisikia kunenepa sana.
ariko imodoka zimaze gushororonga hajya twaciye twumva turiko turavyibuha, kandi ntacyo twavuze.
Na hatujasema lolote. Wenyeji wetu wakahusika.
Basangwa baradufasha.
Tulipovuka tukaona uongozi wa serikali huko Burundi.
Tujabutse duca tubona ubutware abarongozi b'iki gihugu,
Tulisalimiana vizuri kwa lugha yetu ya Kirundi.
twaramukanije neza mu rurimi rwacu rw'ikirundi.
Yaani furaha kubwa sana.
Yemwe umunezero w'igitangaza cyane.
Nadhani tunaweza kumaliza miaka mingi hatujasikia askari anazungumza Kirundi.
Ati twoshobora kumara imyaka myinshi tutarumva umusoda avuga mu Kirundi, siko ga yemwe.
Si kweli? Kwa tukifika hapa tukiona askari anazungumza Kirundi,
Rero tumaze gushika ngaho tukumva umuntu ariko avuga mu Kirundi,
sio mtu tu, askari,
umusoda ariko avuga mu Kirundi,
tunasikia faraja kubwa sana.
twaciye twumva ihumure rikomeye cyane.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujumla wenu, Mungu awabariki. Amen.
Kubw'ibyo turabashimiye muri byose, Imana ibahezagire.
Nishukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe ambao tumeshapokea.
Nshimira Imana kandi ku butumwa duhejeje kwakira, ubutumwa bwiza cyane.
Nzuri sana. Siwezi kurudia maana Roho Mtakatifu hajanipeleka pale.
Sinosubiramo uko Mpwemu Yera ntabimbwiye gusubiramo, kandi urutonde rwo kuvuga ubutumwa
Na kiutaratibu wa huduma huwezi kuyarudia yale ambayo mtumishi ameyanena,
dukwiye gusubiramwo ibyo umukozi aza yavuze, kuko woshobora kunyuranya ku buryo utari wahawe ayo majambo.
maana unaweza kupotosha. Hujapewa maneno yale. Namshukuru Mungu kwa Roho Mtakatifu
Ndashimiye Imana ku bwa Mpwemu Yera ari hano.
ambaye yuko mahali hapa. Naomba nikukaribishe
Ndaguhaye kaze
tuende kuangalia neno la Mungu kwa fupi
tuje kuraba ijambo ry'Imana mu mwanya muto
katika kitabu cha Nabii Yeremia
mu gitabo cy'uwavugishwa n'Imana Yeremiya,
sura ya 18
gice cya 18,
na ule mstari wa kwanza.
duhereye ku murongo wa mbere.
Kitabu cha Yeremia nabii
Igitabo cy'uwavugishwa n'Imana Yeremiya,
sura ile ya 18
iki gice cya 18,
mstari nitasoma kuanzia wa kwanza.
duhereye ku murongo wa mbere.
Neno la Mungu linasema,
Ijambo ry'Imana rivuga ngo:
neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake, akifanya, maana upepo ulimpoteza kidogo. Na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Soma.
Ijambo ry'Uhoraho rija kuri Yeremiya riti: va hasi umanuke uje ku mubumvyi, aho niho nzokumvishiriza amajambo yanje. Nuko ndamanuka nja ku nzu y'umubumvyi, nsanga ariko arabumbira ku rujo.
Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Samahani, nitaenda haraka, kuna mengine naweza kusahau pia.
Mononge ndanyarutsa, hari bimwe bimwe nshobora no kwibagira.
Wakati tunatoka kwenye kanisa letu la FPCT, misheni ya mapigano na parish ya Kasere na tawi la viumbe vyote,
Igihe twava hariya iwacu muri Pantekote ahantu dutuye,
walituma salamu nyingi sana kwenu,
baradutumye intasho nyinshi kuri mwebwe,
lakini pia kwa watumishi ambao nimekuwa pamoja nao, wachungaji
Ariko abakozi b'Imana twari kumwe, abapasiteri, abavugabutumwa,
wainjilisti, lakini pia na askofu wangu wa jimbo baada ya kumwambia kwamba na safari,
n'umwungere wanje wa kare wa santere igihe nariko ndamubwira ko nzofata urugendo,
lakini pia sisahau mke wangu ambaye niko naye.
nibagiye umukenyezi wanje mfise,
Waliweza kutuma salamu nyingi sana kwenu,
bose badutumye intasho nyinshi cyane kuri mwebwe.
na salamu zote hizo zimefungwa pamoja na neno la Mungu.
Izo ntasho zose zikoranirijwe hamwe n'ijambo ry'Imana.
Nitamwomba mtumishi wa Mungu aliyeko hapa aje asome hilo neno la tuweze kumaliza hilo.
Sabe umukozi w'Imana ari hano ashike hano kugira ngo asome ayo majambo ari mu iyo ntasho.
Naomba wahi haya maneno ya kuhitimisha katika salamu zetu zote kwa ujumla wake.
Izo ntasho zerekezwa n'aya majambo.
Salamu iko katika Wakorinto wa pili sura ya 13 na mstari wa 12.
Izo ntasho ziri mu cete cya kabiri cy'Abakorinto sura ya
Ya 12, 13
igice c'13
mstari wa 12
ku murongo wa 12. Igitabo cya kabiri cy'Abakorinto 13 ku murongo wa 12 kugeza 14.
hadi 14. Salimianeni kwa busu takatifu. Watakatifu wote wawasalimu. Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina. 13, 12.
13:12 hatubwira ngo muramukanishe kugumbirana kwera, abera bose barabaganutsa. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana n'ubumwe buva kuri Mpwemu Yera bibane namwe mwese.
Hizo ndizo salamu kutoka kanisa tuliongoza kule Tanzania Ulyankulu, naomba mzipokee.
Izo nizo ntasho z'ishengero turongoye hariya Uryankuru, ndabasabe muzakire.
Tunaendelea.
Tubandanye.
Tumesoma habari za nabii Yeremia.
Dusomye inkuru z'uwavugishwa n'Imana Yeremiya.
Katika maneno yale ambayo tumeyasoma mahala pale,
Muri arya majambo twasomye hajya ahantu,
mimi niliweza kuyawekea somo lake
jewe nayashiriyeho umutwe canke indanzi yayo.
inalosema hivi
Iryo jambo rivuga ngo
katika kile kitabu cha Yeremia kama nilivyosoma,
muri kiriya gitabo cya Yeremiya nk'uko twasomye,
kufanywa au kutengenezwa upya na Kristo,
gutegurwa canke gutunganywa busha na Kristo,
au tukienda moja kwa moja kufinyangwa na Kristo.
canke kubumbwa na Kristo.
Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Nabii Yeremia
Umuvugishwa n'Imana Yeremiya
alitoa ujumbe huu
niwe yatanze ubu buhanuzi.
katika historia yake. Yeremia nabii
Mu kahise ka Yeremiya umuvugishwa
ni mtu ambaye aliishi kwa mateso sana.
ni umuntu yabayeho mu byago cyane.
Ni nabii ambaye alikataliwa hata kama ni watu wa nyumbani kwake.
Ni umuvugishwa yanswe n'abo mu muryango wiwe barimo,
Alikataliwa na uongozi wa serikali enzi zile,
yanswe n'abari barongoye ubutware muri icyo gihe,
mpaka alikataliwa na viongozi wa dini
kugeza aho yanswe n'abarongozi b'idini
kwa ajili ya ujumbe aliokuwa anatoa.
kubw'ubuhanuzi yagenda ashikiriza.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Ndipo siku moja Mungu akasema naye, akamwambia hivi, shuka uende kwa mfinyanzi.
Niho umunsi umwe Imana ivugana nawe, iramubwira iti, ati manuka uje ku mubumvyi.
Maana yake Mungu alikuwa na makusudi juu yake.
Ni ukuvuga Imana yari ifise intumbero yayo.
Shuka uende kwa mfinyanzi,
Manuka uje ku mubumvyi,
ukaangalie shughuli zilizofanyika mahala pale.
witegereze ibikorwa biriko birahakorekera.
Na Yeremia nabii, kwa sababu alijua sauti ya Mungu,
Yeremiya uwo muvugishwa, kuko yarazi ijwi ry'Imana, ntiyarinze gukekeranya, yaciye bunonye n'amanuka kugeza kuri wa mubumvyi.
hakuweza kusita. Alishuka moja kwa moja mpaka kwa yule mfinyanzi. Biblia inaeleza alimkuta yule mfinyanzi yuko kazini.
Bibiliya irambwira ngo yasanze uwo mubumvyi ari ku bikorwa.
Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Kwa miaka yetu hii tuna manabii wengi sana.
Muri iyi myaka yacu dufise abavugishwa benshi cyane.
Sidhani kama kwa Burundi labda ni wachache,
Sinzi ini Burundi ko ari bake, ariko iwacu mu Batanzania ndavyubahutse kuvuga,
lakini kwa wenzetu wa Tanzania nathubutu kusema yani manabii ni wengi sana.
ni ukuvuga hari abavugishwa benshi cyane.
Kila kanakoinuka Akasema mimi ni nabii.
Agahagurutse kose akavuga ngo je ndumuvugishwa.
Na wametesa watu wengi sana.
Na bagora abantu benshi cyane, bagora abantu benshi cyane.
Na Mungu atusaidie kuwa na Roho Mtakatifu
Kandi Imana idufashe kuba dufise Mpwemu Yera, Mpwemu Yera wo kurobanura cyangwa gutandukanya
wa kupambanua au kutofautisha kwamba huyu ni nabii wa Bwana au si nabii wa Bwana.
ati uyu ni umuvugishwa w'Uhoraho cyangwa se umuvugishwa w'Uhoraho.
Kuna kitu sasa hivi kinaniumiza mimi sana,
Hari ikintu jewe kimbabaza cyane muri iki gihe,
ambalo ni somo linatolewa na manabii
ni icigwa gitangwa n'abavugishwa
kwa wale ambao hawajakaa ndani ya Kristo,
abarya batari muri Kristo,
wanapeperushwa peperushwa.
bagenda bajya nino, banyamukijya nino.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane, Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana. Tunaweza kukaa namna hii, picha inaweza kuonyesha kwamba tunamjua Mungu,
Turashobora kwicara tungana uku, ishusho ikerekana ko tuzi Imana,
lakini watu wengine bado kabisa.
ariko bamwe bataramenya Imana namba.
Kule kwetu kuna manabii wamesimama.
Hariya iwacu hari abavugishwa bahaguruka.
Leo hii
Uyu munsi tuvuga,
nilipofika hapa nilikunywa maji unasema ni kinju.
Ndio
Sangwe
sangwe au kingi
au kinju, zote zipo.
zipo.
Shilingi ngapi? Kwetu ile ndogo ni shilingi 100 ngapi? Si 500. 500 tu.
Ati agugwa 500, amafaranga 500 cyangwa amashinga 500.
Unakuta washirika mamia
Ugasanga abanyeshengero amajana
wameaminishwa na nabii.
bizigijwe n'umuvugishwa.
Mtu anatembea na maji.
Umuntu akagendana n'amazi.
Ameambiwa na nani?
Yabwiwe nande?
Ameambiwa na nabii.
Yabwiwe n'umuvugishwa.
Nunua maji.
Ati gura amazi uzuyagendane.
Utembee nayo. Ukisikia kichomi,
Ati niwumva igisonga ucunywa ayo mazi.
kunywa maji. Ukiona umelala, kuna vitu vinatokea, kunywa maji.
Ubonye usinziriye ukabona hari ibintu ubonye, uce unywa amazi,
Nyunyizia maji kwenye kitanda.
hanyuma ucucagira amazi ku gitanda. Ati yemwe yemwe,
Yaani waambie katika wajinga hao na wasichana wajinga. Lakini Wagalatia, Paulo anawaambia Wagalatia, ni nani aliyewaroga?
ndababwiye abo ndabita ibijuju. Paulo yavuze ati ninde yabaruzi?
Yaani mtu badala ya kutembea na Yesu,
Ni ukuvuga umuntu aho kugendana na Yesu,
yaani mtu mzima na akili unatembea na maji.
umuntu akuze afise ubwenge bukwiye, ukagendana agakinju amazi sangwe,
Inaingia.
ivyo mwumva mu bwenge byinjira.
Yesu na maji vinaendana.
Ati Yesu n'amazi mubona bihuye sa.
Yaani mtu unakubali unatembea na maji, yani mfukoni na maji. Ukiona jambo limetokea, baada ya kuliita jina la Yesu unasogelea maji.
Ni ukuvuga uri umuntu muzima ukagendana amazi akaba ariyo wizigira mu gishingo, ushikiwe n'ibintu aho guhamagara Yesu ngo agutabare ugaca wizigira amazi.
Mimi huwaga nafikiria hao watu tuwafundisheje waingie vizuri.
Je rimwe na rimwe nja niyumvira aba bantu twobigisha gute kugira batahure.
Mtu anapewa picha na nabii,
Umuntu agahabwa
ifoto ya kwamba siku tano mambo yamekataa ndani ya nyumba,
ifoto n'umuvugishwa, ati umunsi wabona ibintu bigoranye mu rugo, ati uzoce wakira iyo foto uyirabe, abadayimoni bazoca bagenda.
soma picha yangu iangalie, mapepo yanatoka. Mtu mzima na akili
Umuntu muzima afise ubwenge
anatembea na picha ya mtu atakufa kama yeye.
akagendana ifoto y'umuntu azopfa nkawe,
Akisikia vichomi anachomoa picha ya nabii,
yumvise ibisonga agaca yakira iyo foto y'uwo muvugishwa,
anaanza kuiabudu picha ya nabii.
agaca atangura gusenga iyo shusho y'uwo muvugishwa, iyo foto y'uwo muvugishwa.
Jameni, jameni,
Bagenzi bagenzi, Imana idutabare.
Mungu atusaidie. Kama kweli maneno ya Mungu yanakaa ndani yetu
Namba by'ukuri amajambo y'Imana aba muri twebwe na Kristo akaba muri twebwe, kandi ukaba ufise ukwizera kuri Yesu wawe, ntacyo tumugorwa bakugora.
na Kristo anakaa ndani yetu na una uhakika na Yesu wako, haina haja kuteswa, haina haja kuteswa. Kama ni maji, Yesu ni maji yaliyo hai.
Namba ari amazi, Yesu niwe mazi y'ubugingo, si iby'ukuri.
Si kweli? Yaani kwa Yesu anatosha sehemu zote.
Ni ukuvuga Yesu aramaze muri byose.
Yesu akiwa ndani yangu, Biblia inasema Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliyeko juu yangu?
Yesu ari muri jewe. Bibiliya irambwira Imana iri mu ruhande rwanjye, ninde yoshobora kungwanya?
Maana yake aliyemo ndani ya Kristo ana uhakika na maisha aliyonayo.
Ni ukuvuga umuntu ari muri Kristo afise ukurema mu buzima bwiwe.
Amen.
Amen.
Hiyo ni kweli.
Uko ni ukuri.
Araremye.
Na lazima tuambizane kweli.
Ni iby'ukuri tubwirana ukuri.
Unajua mimi nikifika hatua ya kuhubiri na kuambia kweli.
Uramenya je mfashe umwanya wo gusigura, ndakubwira ukuri kose.
Ukipenda unipende, ukipenda acha.
Ubikunze unkunde, uvyanse ubireke.
Ni vizuri nipendwe na Mungu
Ni vyiza ko nkundwa n'Imana
kuliko nipunguze maneno ili unipende wewe.
hako ngabanya ijambo kugira ngo wewe unkunde.
Kwa miaka niliyopewa mimi,
Igikorwa nahawe jewe mu myaka yanjye
katika miaka yangu, ni miaka ya kukwambia kweli.
ni imyaka yo kukubwira ukuri kose, kugira ngo umunsi nushika
Siku ikifika nilale kama baba zangu wa kiroho walivyolala.
nce nitahira nk'uko ba sokuruza batashe.
Lakini sharti tuambie kweli.
Ariko ni ngombwa tubabwira ukuri kose.
Yesu atabaki kuwa ni Yesu yule yule.
Yesu azoguma ari Yesu urya nyine, urya nyine.
Hatuna Yesu wa kusaidiwa na chumvi, hayupo.
Nta Yesu dufise wo gufashwa n'umunyu, nta wuriho.
Hatuna Yesu wa kusaidiwa na maji.
Nta Yesu dufise wo kurinda gufashwa n'amazi.
Yesu tuliye naye hazeeki, hachoki, haishiwi nguvu.
Yesu dufise ntasaza, ntaruha, ntahera inkomezi.
Alivyokuwa ndivyo alivyo na ndivyo atakavyoendelea kuwepo.
Uko yarari niko ari, niko azokwamaho.
Wafikirie Yesu ni wa ajabu. Watu wanasema kwamba Mungu alikuwa ni wa zamani, leo hamna.
Mwo mwiyumvira ingene Yesu ari igitangaza. Abantu bavuga ngo Imana ngo ya kera, ngo uyu munsi siyo Mana.
Eti, Mungu alikuwa wa zamani, leo hayupo kama vile.
Yemwe, mbega Imana yari ya kera, uyu munsi ntimeze kwa kundi.
Mungu hawezi kubadilika, anayebadilika ni wewe.
Imana ntishobora guhinduka, uhinduka ni wewe.
Ukishindwa wewe, kuna watu wamekomaa na Mungu.
Wewe unaniwe, hari abantu bakomeye mu Mana.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Amen.
Amen.
Mungu anamwambia Yeremia, shuka, nenda kaangalia mfinyanzi, kazi anayoifanya ni kazi gani?
Imana ibwira Yeremiya, manuka, genda ku mubumvyi, witegereze igikorwa ariko arakora icyo ari cyo.
Yeremia, Biblia inaniambia kwamba Yeremia kashuka.
Yeremiya Bibiliya imbwira ngo aramanuka.
Alipoteremka,
Amaze kumanuka,
soma ule mstari wa 4 unasema hivi:
dusome ku murongo wa 4, havuga ngo
na chombo kile alichokuwa akifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi alikitengeneza tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya.
maze ikintu yariko arabumba cononekarira mu ntoke z'uwo mubumvyi, nuko yongera kukibumbamo ikindi ukundi gusha kimeze nk'uko agomba.
Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Eti mfinyanzi ana mamlaka juu ya anachokifinyanga.
Ati mbega umubumvyi mubona afise ububasha kuca abumba?
Mimi sijawahi kufinyanga, lakini najua kuna hatua za kufinyanga mpaka kinakuwa chungu kizuri.
Je sinigeze kubumba, ariko ndazi yuko ari intambuko zo kubumba kugira ngo zibe rube urweso, inkono nziza.
Niliona wanaofinyanga, niliwaona.
Nagiye mbona ababumvyi ndabitegereza, narababonye.
Ule udongo unakuwa laini sana,
Ibumba bararyorosha cyane,
halafu analiponda ponda na maji inakuwa vizuri,
hanyuma akarihonyora n'amazi akaritunganya neza, hanyuma agaca abumba iyo nkono.
halafu anatengeneza kile chungu. Hatua ya kwanza anakiweka juani, kinakauka.
Intambuko ya mbere yanikira ku zuba ikuma.
Kile chungu kinapostahimili mapigo ya jua,
Iyo nkono imaze kwihanganira izuba, wa mubumvyi
yule mfinyanzi atachukua kidole na gonga kwanza, angalie.
acaza agahitana urutoke akumviriza.
Akimaliza zoezi hilo,
Ahejeje uwo mwimenyerezo,
anamwambia wewe chungu, bado sijawa na imani na wewe.
abwira iyo nkono ati wa nkono we, sindakwizera.
Hatua nyingine, sijui hii elimu alitoa wapi hao watu.
Iyi ni ntambuko. Byaba abantu sinzi ubu bumenyi iyo babukuye.
Anachimba shimo.
Yimba ikinogo,
Akichimba lile shimo, anaweka sijui ni kuni, sijui ni viti gani, inakuwa ni moto ambao sio wa kawaida.
yinje nyabarega, hanyuma agashyiraho inkwi, sinzi izo nkwi zimeze gute, n'umuriro udasanzwe.
Halafu vile vinani vinakuwemo mle ndani, vile vinavyovitengeneza.
Hanyuma za nkono agaca azishyira imbere,
Anapiga moto wa adabu,
agaca acanira umuriro w'igitangaza.
lile ambalo liko hoi.
Inkono itabumbitse neza na mugitekereje ngaho, umuriro ugacanira, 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 bimwe biri bya bigenzi birimo, umuriro ukabicanira, abandanya kubicanira, akabandanya kubicanira.
Mkiwa mmetulia pembeni, moto unaendelea, moto unaendelea, moto unaendelea, vijamaa vimo ndani, moto unaendelea, anaendelea kuchochea, anaendelea kuchochea. Kile ambacho hakistahimili
Ikidashobora kwigumya uzokumva rero gitangura kuboroga.
utasikia sasa inaanza kulia. Huu.
Jamaa haliko hai pembeni.
Ugaca aca amenya ati iki nta kivuyemwo, akagikuramo akagishyira iruhande.
Mungu atusaidie.
Imana idufashe.
Lakini kinapoharibika wakati ule hakijaingizwa kwenye moto,
Ariko icyononekara kitarashyirwa no mu muriro, muri icyo gihe, nubwo umubumvyi,
bado mfinyanzi, bado mfinyanzi atakuwa na mamlaka ya kukirudia,
n'ubundi umubumvyi afise ububasha, afise uburenganzira bwo kugisubiramwo,
maana kiko mikononi mwake.
kuko kiba kikiri mu biganza vyiwe.
Mungu akamwambia Yeremia, shuka nikupe somo.
Imana ibwira Yeremiya ati: "Manuka nguhe icigwa."
Na Yeremia alishuka, akamkuta mfinyanzi anafinyanga, lakini mikononi mwake kuna chombo kiliharibika.
Yeremiya acaramanuka, asanga wa mubumvyi ariko arabumba, ariko mu biganza mu ntoke ziwe hari icononekariye, ico combo cononekariye muri uwo mubumvyi ntiyagita, agisubiramwo ubugira kandi aragitunganya.
Kile chombo kilipoharibika, yule mfinyanzi hakukitupa, alikirudia tena, akakitengeneza. Biblia inasema hivi, kawa chombo kinachomfaa.
Bibiliya itubwiye ngo kiba icombo ciza kimubereye.
Amen.
Amen.
Tumalize ule mstari wa 5 unasemaje?
Dusozere. Ku murongo wa 5 haravuga ngo iki?
Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalia, kama udongo ulivyo katikati mkononi mwa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, nyumba ya Israeli. Soma.
5: Maze ijambo ry'Uhoraho rinzako riti: "Yemwe ab'inzu ya Isirayeli, mbega jewe sinoshobora kubagira nk'uyu mubumvyi? Niko Uhoraho abaza. Raba nk'uko ibumba riri mu kuboko k'umubumvyi, riri mu kuboko k'umubumvyi, namwe niko muri mu kuboko kwanje, yemwe ab'inzu ya Isirayeli."
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe. Yemwe
Wana mkutano, naomba niulize moja tu, jambo moja.
abanyagikorane, ngomba mbabaze ikibazo kimwe.
Ni akina nani wanaamini kwamba wako mikononi mwa Mungu? Naomba inua mkono.
Ni bande bizera ko bari mu biganza by'Imana, ko bari mu kuboko kw'Imana?
Kwamba mimi kweli niko mikononi mwa Mungu kabisa. Amen.
Amen.
Naomba, unajua tuko kwenye mkutano, nimeombea hivi.
Mumenye turi mu gikorane, ndababwira nti Imana irafise intumbero.
Mungu ana makusudi. Kama neno la Mungu linasema ya kwamba wawili watatu watakapopatana na kuwa pamoja,
Namba ijambo ry'Imana rivuga ngo aho babiri batatu bazohuriza hamwe bakaba hamwe,
Mungu mwenyewe anajieleza
Imana yonyene irigaragaza ati nayo nyene nanjye nzoza mbe hagati muri bo, nzobana nabo.
ya kwamba na mimi nitakuja katikati yao, nitakaa nao. Maana yake akikaa nao anasikiliza hoja zao.
Ni ukuvuga ibanye nabo, yumviriza imitwaro yabo.
Hapa tunazidi wawili watatu, sawa?
Aha turengeye babiri batatu, siko gaye?
Na niwaambie, ukiona mkutano uko hivi, elewa kuna watu waliombea mkutano huu.
Ndababwira kugira ngo habe igikorane kimeze gutya, mutahure yuko hari abasenzi basengeye iki gikorane.
Kwa hiyo mpendwa, usije hapa kihasara hasara.
Rero mukundwa, ntuze ngaha kubw'ubuhombe.
Kuna watu walifunga hawakula, ila chakula walikuwa nacho.
Hari abantu bisonzesheje ntibafungura kandi indya zihari.
Kwa hiyo kuwepo hapa wewe ni neema ya Mungu. Kuwepo wewe hapa ni neema ya Mungu.
Kugira ngo ushike nka uri hano n'ubuntu bw'Imana.
Kwani kwamba usipoteze jambo lolote lile.
Nagira nagusabe ntutakaze ijambo na rimwe.
Upo kwa bahati nzuri.
Uri ngaho ku gihamana cyiza.
Nasema hivi, wana mkutano wangapi wanaamini ya kwamba leo,
Ndakubwire nti banyagikorane, bangahe mwizera yuko uyu munsi cyangwa kugeza uyu munsi uri mu biganza by'Imana?
au niseme mpaka leo, uko mikononi mwa Bwana? Inua mkono kama upo, achana na
Kiriza ukuboko nawe muri hano ubizi ko uri mu kiganza cy'Imana.
Amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Nimesema naenda kumaliza.
Ndababwiye ko ngiye gusoza.
Mungu akaongea na Yeremia,
Imana ivugana na Yeremiya, imubwira nk'umwana w'umuntu yuko
anamwambia kama mwanadamu ya kwamba kama mwanadamu
nk'umuntu
ana uwezo wa chombo kinaharibikia mikononi mwake
namba umuntu afise ububasha bwo gutunganya igikoresho cononekariye mu biganza vyiwe,
akakibadilisha kikamfaa.
akagihindura akakigira cyiza.
Bwana anasema hivi, je, mimi si zaidi?
Uhoraho avuga ngo mbega jewe sindushiriza?
Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Tuko mikononi mwa Bwana.
Uri mu biganza by'Imana.
Hata kama umeharibika,
Naho wowe warononekaye,
lakini bado Yesu anakutengeneza.
ariko n'ubu Yesu ashoboye kugutunganya.
Na makusudi ya Bwana Yesu kwenye mkutano huu ni kwamba tutengeneze,
Kandi intumbero y'Umwami Yesu muri iki Igikorane ni ukugira ngo dutunganye, tugire urundi rugero mu kubaho kwacu kw'impwemu.
tuwe na viwango vingine katika maisha yetu ya kiroho. Usikubali kurudi ulivyokuja.
Ntiwemere kuzasubira inyuma uko waje.
Amen.
Amen.
Kubali kutengenezwa, kubali kufinyangwa.
Ariko wemere gutunganywa, wemere kubumbwa.
Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe, Yesu ashimwe.
Yesu asifiwe. Hata mimi mhubiri ninapenda Yesu nifinyange kila leo,
Nanjye n'umusiguzi, nanjye nama nifuza Yesu ngo ambumbe iminsi yose, kuko sidasozera, ndi mu ntambara, ndacyakeneye gufashwa.
maana sijamaliza, niko vitani, bado ni mhitaji. Kufinyangwa na Yesu kuna faida.
Gutunganywa na Yesu kumfise ikimazi.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Bwana mkutano, ujumbe nilionao kwa siku ya kwanza,
Banyagikorane, ubutumwa mfise kuri uyu munsi wa mbere kugira ngo tuze tubone umwami, ndagusabye tumuhe kaze adutunganya tubumbe.
ili tumuone Bwana, naomba tumkaribishe, tufinyange. Haleluya.
Amen, amen.
Amen. Watumishi tufinyangwe,
Bakozi b'Imana tubumbwe,
waimbaji tufinyangwe,
abaririmbyi tubumbwe, dutunganywe, abanyagikorano twese dutunganywe, kugira ngo Yesu abone kugira icyo akoze.
wana mkutano tufinyangwe, ili Yesu afanye jambo. Mimi nina uhakika kuna kitu ambacho Bwana ameandaa kutenda kwa ajili ya mkutano huu.
Jewe ndizeye hari ikintu umwami Yesu yateguye gukorera muri kino gikorane.
Kama wachawi
Namba abarozi
wanaenda kuzimuni, wanaenda mabaharini kumtafuta shetani, sijui atupa mayai, sijui,
baja ikuzimu, bakaja mu biyaga, bakaja kurondera Satani, namba batera amagi sinzi,
lakini wanaingia kuzimu,
ariko icyo nzi baraja ikuzimu kugira ngo nabo nyene basenge,
maana wanashuhudia na wao wenyewe, maana na wao wanashuhudia hivyo
kuko nabo nyene barabishingira intahe yuko igihe bagiye ikuzimu bagiye kurondera Imana yabo barayibona, kandi barahabwa amategeko yo kugendera yo gukora,
ya kwamba wanapoingia kuzimuni kumtafuta Mungu wao wanamuona na wanapewa masharti ya kufanya, kisha wanatoka, kisha wanatoka.
hanyuma bakavayo.
Sasa najiuliza, je, mimi ambaye namtafuta Mungu wa Israeli
Rero mbajije ati mbega jeho ndondera Imana y'Abisirayeli n'iri koraniro
na kusanyiko hili halijaja kwa ajili ya shetani, limekuja kumtafuta Mungu.
ntiryaje kurondera Satani, ariko ryaje kurondera Imana.
Ya lazima aonekane.
Nuko ni ngombwa abonekane, yigaragaze.
Haleluya.
Haleluya!
Tunaomba Mungu anayesikia.
Dusaba Imana yumva, emera gutunganya ubumbwe, wemere kubumbwa, wemere kubumbwa na Yesu, ube igikoresho, igikoresho kimuhimbaye umwami Yesu, gihimbaye umwami Yesu.
Kubali kufinyangwa. Finyangwa. Finyangwa na Yesu. Uwe kifaa kinachomfaa Bwana Yesu. Bwana Mungu, ninakuja kwako leo, unifanye kama upendavyo Bwana Mungu. Jifunze hata kama hujui.
Ati nusubiremo nawe utari uyizi iyo ndirimbo, subiramo.
Haleluya. Oh, Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako leo, unifanye kama upendavyo, unifinyange kabisa. Haleluya. Naomba nisiendelee, maana tuna kipindi kingine, nisipoteze muda mbele sana.
Ntidushobora kubandanya kuko hari uwundi mwanya.
Naomba mkutano tusimame. Tusimame tumshukuru Mungu.
Dusabe igikorane mwese, abanyagikorane mwese muhaguruke, ikoraniro mwese muhagarare, ikoraniro mwese muhaguruke, muhaguruke.
Simameni tumshukuru Mungu. Tusipoteze muda, naona sitaki kwamba maliza. Twende kupumzika. Simama. Neno ambalo nimekuwa nalo ni kwamba, na nimeimba moyoni mwangu sana, waambie watu wanikubali niwafinyange,
Ijambo narifise ni ukuvuga, kandi ryagiye riba indirimbo mu mutima wanjye cyane, ngo mbwira abantu bemere ndabatunganye kugira ngo ibyo bifuza bagomba nabyo nzabibakorera, bampimbare, abakozi bampimbare,
yale wanayoyahitaji nitayafanya, wanifae, watumishi wanifae, wana mkutano wanifae,
abagize ikoraniro bampimbare, hanyuma mbone icyo mvugana nabo.
halafu niseme nao. Jina la Bwana libariki.
Izina ry'Uhoraho rihimbazwe.
Na ukaribisha sasa
Ndaguhaye kaze rero ushike hano.
uje mahali hapa, unasema ya kwamba Bwana Yesu, naomba unifinyange sasa.
Wewe ushobora kuvuga uti Yesu ndasabye untunganye umbumbe, ugire
Malengo yangu nataka niwe kifaa cha kwako.
ati intumbero zanje ndifuza kuba igikoresho cyawe.
Kuna vitu yamkini vimekupata,
Hari ibintu kumbure byagushikiye
vimeharibu ulimwengu upande wa kiroho.
Vyononye mu buryo bw'impwemu mu mutima wawe,
ambalo imekuwa ni shtaka mbele za Bwana.
Ari kirego imbere y'Umwami Yesu.
Nikuombe sasa, ni muda wa kuja hapa tukuombee.
Ndaguhaye kaze rero, uyu ni umwanya wo kuza hano tugusengera.
Wakati tunaimba ule wimbo
Igihe tuzoba turiko turaririmba iyo ndirimbo
wa ile namba ya 184,
184, turabahaye kaze abatunganya ubugingo, abagomba ko Yesu abasubiramwo.
naomba uje hapa. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Kaze, kaze, kaze gutunganya ubugingo,
Inzira y'umusaraba niyo izonshikana mw'ijoro gusa, sinzobona ibirimba by'umuco, ninahusha ya nzira ya Yesu, ntayendenze ririho namba atariyo y'umukiza, inzereshe kana kwa Data ni y'umusaraba.
kaze gutunganya ubugingo, kaze Yesu agutunganye. Turirimbe 184 mubirabe. Kaze abakozi b'Imana namwe mwegere. Kaze Yesu agutunganye, kaze Yesu agusubiremo, kaze Yesu agutunganye. Twatanze kaze ku muntu wese agomba guha ubuzima bwiwe Yesu Kristo. Inshikana kwa Data ni umusaraba. 184.
Inagomba kuja hera cane no kubonana n'Imana yanje, iye kuja nizirumukiza Yesu yaciye moyamaraso, nta yindi nzira iriho namba atariyo y'umukiza, inzira kana kwa Data y'umusaraba.
Kaze, kaze, ushikirize ubuzima bwawe Yesu. Abakozi b'Imana bariteguye kugufasha. Zirumukiza Yesu yaciye mu y'amaraso, nta nzira iriho namba atariyo y'Umukiza, inzira ishikana kwa Data. Kaze mwihuta, kaze Yesu agusubire mu byakugoye, ibyakunanije, nawe warononekaye, uko byaba byaragenze kose, wegere umusaraba, wegere Yesu.
Asezeye inzira zose sinzosubira guca muri zo.
Yesu arakutunganya, akugira umuntu musha.
Data
Magarati ngwino ujanaho naguteguye.
garatingwi. Nafasi ya kwako, karibu sana.
Ni umwanya wawe, kaze inga imbere y'Umwami, bwira Yesu ati: uyu munsi ndasabye umbumbe, untunganye, mbe igikoresho uzokoresha wenyene.
Njoo mbele za Bwana, mwambie Yesu, naomba leo unifinyange uwe kifaa ambacho natumia mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Uhoraho rihimbazwe, izina ry'Uhoraho rihimbazwe.
Pendwa, kimbia,
Mwene data, kaze, nyarukimbia mbele ya Yesu.
iruka imbere ya Yesu. Kaze mubyeyi, ngwino imbere ya Yesu.
Karibu mama, njoo mbele za Yesu.
Yesu afise imbabazi, Yesu afise imigisha, agira kubumbe bushasha.
Yesu ni mwenye huruma, Yesu ni mwenye baraka, anataka kutengeneza upya.
Kaze, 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 kaze.
Karibuni, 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 karibu.
Imana ikongere umugisha.
Mungu akupe baraka, kuongeze baraka.
Nasezeye inzira zose z'isi, sinzosubira guca muri zo.
Inzira zose z'isi sinzosubira guca muri zo, Dataramamagara ati ngwino kuja naho naguteguriye, nta yindi nzira
Data arampamagara ati ngwino kujana naguteguriye, nta yindi nzira iriho namba atariyo y'Umukiza, inzira ishikana kwa Data.
atariyo Umukiza, inzira ishikana kwa Y'umusa.
Nta yindi nzira iriho namba atariyo y'Umukiza, inzira ishikana kwa Data ni y'umusaraba.
Atari. Kaze, kaze, uyu mwanya ntukurengane, wegere Yesu, Yesu asubiremo ibyakugoye.
Tunaenda kuombea hawa ambao wamekuja mbele za Bwana
Tugiye gusengera ababaje imbere y'Umwami,
na Mungu awasamehe.
Imana ibaharire.
Niombe kwa heshima kubwa, niombe kwa heshima kubwa,
Sabe mu cyubahiro kinini,
niombe mchungaji kiongozi,
sabe umwungere wa mbere, ndamuhe mikorofone
nimpe maiki ili aweze kuendelea na maombi kwa ajili ya watu hao.
kugira ngo ashobore kubandanya gusengera aba bantu.
Baba, karibu.
Kaze mutama.
Dusenga Imana.
Mana uvyagiye ahera cane, turagushimiye kuri abantu baje imbere yawe. Aba ni ivyaremwe vyawe kandi barakuzi kuri Imana yawe. Nico gituma Mwami baje imbere yawe, babonye ko badakwiye, babonye ko ari ico bahagije mu izina rya Yesu. None ngo bagomba bongere babumbe bushasha, babe ivyaremwe bishasha, ibya kera bishire, byose bicike bisha mu izina rya Yesu Kristo. Turabasengeye, turabasaba imbabazi imbere y'ijuru. Nturabe ibyaha bagendeyemwo, ariko urabe uwo kwatura, ariko urabe uwo guca bugufi, ariko urabe Mwami wo kwihana, ubagirire neza, ubaharire utabaharuriye, ubagirire ikigongwe, ibyaha byabo bihanagurwe, ntibyongere kwibuka imbere y'Imana. Mu izina rya Yesu turabasabiye imbabazi, turabasabiye umugisha, ntibave ngaha batunganirijwe mu izina rya Yesu. Bagende bagushima, bagende bitera hejuru, bagende bavuye ingene bakubonye mu izina rya Yesu, bavuye ingene babahariye n'ingene wongeye kugarukana amahoro mu mitima yabo. Mana urakoze, turabigushimiye. Bananye kubagirira neza, bananye kubeza rwose, bananye kubatunganya mu izina rya Yesu, nabo baze bagenda gushingira intahe. Urakoze kubahariye kandi kubagiriye neza, ni mu izina rya Yesu Kristo Umwami n'Umukiza wacu, amen.
Amen.